Wengine wakiingia pale hataki waonekane. Anasema mtu mzima ni staha. Sema staha. Eh. Warembo kama ninyi mkikaa hapa siku mitatu msema hali wanatafuta sehemu nzuri nzuri. Unanielewa mpaka hapo? Lakini wapongeze ninyi mnaokubali kuja hapa hata kama si pazuri, mnaacha mnakuja hapa, ninyi ni watu wa Mungu, na ninyi ni watu wakubwa, na mimi nawapongeza kwa jina la Bwana ninyi. Tununue bati, tuzibe au tununue tofali? Eh?
Tofali.
Tofali. Lazima tukae pazuri.
Amen.
Hapa nataka kuja na flow. Kuja mmeulamba kuja nje. Eh, ndio. Nasema ndio. Sasa naomba mniunge mkono. Mimi nitatoa tofali 200.
Amen.
Niseme ngapi?
200.
Niwe na viwango tofauti katika huduma, lakini sisi sote ni wamoja ndani ya Kristo Yesu. Tukiwa ndani ya kanisa kama hili linaloanza, hatuwezi kuwa wote tunaofanana. Hatuwezi kuimba wote tukawa wazuri kuimba. Hauwezi kucheza kama yule anavyocheza. Kila mtu na mchezo yake na miondoko yake. Hata anayefanya hivi naye anacheza, mpe heshima yake. Anaviunga naye, mwisho wa siku atakuwa kama wewe. Ni sawa, si sawa jamani? Ndio. Lakini pia ndani ya kanisa wote tuwezi kuwa wachungaji kama Mashimba, haiwezekani. Lakini pia Mashimba hawezi kuwa mchungaji bila ninyi kuwepo. Utakuwa ni mchungaji huna kondoo, vitaenda? Naongea na kanisa, vitaenda?
Haviendi.
Kwa maana hiyo sema ehe. Mashimba anahitaji kondoo ambao ni ninyi. Mseme amina kwa jina la Bwana. Lakini pia kondoo hawana mchungaji, watashiba? Wakienda porini watarudi salama?
Salama.
Ni kweli? Yaani kondoo hana mchungaji, sitamaliza mashamba ya watu. Na mwisho wa siku si kesi hii. Ili kondoo awe salama, anatakiwa aende chini ya uangalizi. Na yule mchungaji amchunge kondoo sehemu ya malisho mazuri. Kondoo ale ashibe, kama ni ng'ombe, ikifika jioni na kama unapata na maziwa mazuri. Utapata maziwa kwa sababu una mchungaji anayekuchunga vizuri.
Amina.
Na si mwingine tunaye nani? Eti Mashimba na mke wake. Makofi kwa jina la Bwana vijana hapa, kwa jina la Bwana. Kanisa linalotikisa dunia sio maelfu ya watu, ni watu wachache, lakini ni wamoja.
Amen.
Wanakaa pamoja kwa umoja, wanapanga mipango inatekelezeka kwa umoja. Kwa niseme kanisa ambalo linafanya vizuri ni la watu wamoja. Anasema sisi sote tumeunywea mwamba ambao ni Yesu mwenyewe, akatufanya tuwe watu wamoja. Kama mtakubaliana, mkashikamana na kuthaminiana na kupendana, hata kiingia mgeni hapa mumthamini, mumpende, mseme naye vizuri. Akiuma huyu mnapata na naomwe. Mkimaliza mnaangalia lini tuende Jumanne. Mnapanga vijana, mnaenda siku yenu mnaenda. Wamama siku yenu mnaenda, si ndio? Amelazwa hospitali mnamwendea. Si mtu hayupo, huwezi kujua. Na hata kija tafuta maneno mazuri ya kumtia nini? Moyo. Maana kila mtu na madhaifu yake.
Amen.
Tusiwepo kuhukumiana na kushutumiana tukajifanya sisi ni Mungu tunaojua kila kitu, kumbe hakuna. Hata uliyejua kuna aliyekuwezesha mpaka ukafika hapo ulipofika.
Amen.
Ukiona kiwango kama hicho, unaimba watu wanakufurahia, unaongoza ibada unacheka, unahubiri watu wanafurahi, hukufika mwenyewe, kuna aliyekuwezesha yuko nyuma. Ukisema amina mtu haitikii, usimlaumu, bado hajakusoma. Baada ya siku chache ataunga laini, si ndio? Oho, tutakuwa tiko kwa tiko, mambo yatatwangwa. Ndio.
Kampani sana. Nitakuwa kampani sana.
Huduma Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa kuwa Mungu uko nami kuniongoza, uko nami kunielekeza, uko nami kuniinua.